Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwa taarifa zetu za Nipashe. Ni usiku wa Jumatano. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
There is no doubt that I was sacked because of my stand, a very firm stand on the abductions, on the issue of abductions and extrajudicial killings, and not because of the so-called absconding of cabinet meetings. But I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number.
Justin Muturi sasa asema Rais Ruto amewadanganya Wakenya, akipuuza tuhuma alikuwa mzembe kazini.
I called the class teacher, alirefer to headmaster. I called the headmaster, the headmaster alikataa. That's very sad to me. Kumbe ndio ilikuwa mwisho wa kijana yangu.
Watu wanne wakiwemo wanafunzi watatu wa sekondari msingi wafariki kwenye ajali katika barabara ya Sondu kuelekea Kisumu. Pekua pekua ya operesheni ya polisi na NACADA mjini Kisii, washukiwa watatu wa mihadarati wakikamatwa.
Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki.
Na mimi na mlima hatuwezi kutengana, Rais Ruto sasa asema, huku akizuru kaunti za Meru na Kirinyaga hii leo. Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Karibu. Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi amesema Rais William Ruto amewadanganya Wakenya kuhusu ni kwa nini alimwachisha kazi. Muturi anasema aliachishwa kazi kutokana na msimamo wake wa kupinga utekaji nyara na mauaji ya kiholela na wala sio mambo ya kuwa mzembe. Stephen Leto anatufungulia jamvi la Nipashe jioni hii ya leo.
I, Justin Bedan Njoka Muturi.
Muturi aliyejawa na hasira kutokana na matamshi ya Rais William Ruto kuhusu ni kwa nini alimpokonya bendera, alikashifu vikali matamshi ya rais kuwa Muturi alikuwa mzembe na wa kukwepa majukumu yake.
There is no doubt that I was sacked because of my stand, a very firm stand on the abductions, on the issue of abductions and extrajudicial killings, and not because of the so-called absconding of cabinet meetings.
Rais Ruto katika mahojiano Sagana aliweka wazi ni kwa nini Muturi si waziri tena.
Ni mimi nilimfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi? Sasa wewe ni waziri, baraza la mawaziri umeigomea. What am I supposed to do? I gave my good friend Justin a chance, a second chance, but in the process he dismissed himself.
Hata hivyo, Muturi amesema kuwa kupigwa kalamu na rais kulikuwa na njama ya kumnyamazisha kutokana na msimamo wake wa utekaji nyara na mauaji ya kiholela.
But I dare say this, if the intention was to silence me, unfortunately, they have dialed the wrong number.
Akimkosoa Rais Ruto, Muturi amesema kuwa hatua yake ya kususia vikao vya baraza la mawaziri ipo kwenye rekodi ya msururu wa barua alizomwandikia Rais Ruto kumjulisha kuwa hatahudhuria vikao hivyo iwapo suala la utekaji nyara halitakuwa kwenye ajenda.
The inference one draws from my sacking is that raising the issue of abductions and extrajudicial killings must be terribly annoying to the president. It is no wonder that those closest to the president have variously been in different fora calling for my resignation and or sacking.
Kulingana na KNCHR, zaidi ya watu 60 waliuawa wakati wa maandamano dhidi ya serikali, huku wengi wakitekwa nyara.
When my son was abducted, all efforts to trace him and get him released from the various security agencies in the country proved futile until when I went to the president himself and he called the Director General of the National Intelligence Service. Then my son was promptly released.
Muturi sasa anataka wale wote waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.
Katika taarifa za kusikitisha ambapo watu wanne wakiwemo wanafunzi wa shule ya sekondari msingi ya Ober waliaga dunia mapema leo kufuatia ajali katika barabara ya Sondu kuelekea Kisumu.
Ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 11 alfajiri ilihusisha gari la abiria lililokuwa likisafirisha wanafunzi kwa likizo ya muhula wa kwanza. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, wanafunzi wengine wawili pia walijeruhiwa kaunti ya Homa Bay baada ya kugongwa na gari.
Majonzi katika makafani ya Nyabondo, kaunti ya Kisumu. Jamaa na marafiki wakifika kutambua miili ya wanafunzi watatu waliofariki katika ajali ya barabarani Jumanne asubuhi. Kulingana na ripoti ya polisi, gari linalomilikiwa na kampuni ya Bestline liligonga lori lililokuwa limeegeshwa barabarani katika soko la Kibiwon na kusababisha vifo vya watu wanne papo hapo, wakiwemo wanafunzi waliokuwa safarini.
Nilipata simu asubuhi kwamba kuna accident na ni wanafunzi wa Ober. Tunauliza administration, why release the boys at 4 in the morning? Ni nini hiyo mlikuwa mna avoid hata kama ni breakfast surely?
Hata it was on Sunday I went mpaka school. Nilikuwa nataka pick my boy. I called the class teacher, alirefer kwa headmaster. I called the headmaster, the headmaster alikataa. That's very sad to me. Kumbe ndio ilikuwa mwisho wa kijana yangu.
Wanafunzi 19 walipelekwa katika hospitali ya St. Joseph's Nyabondo ambapo wanapokea matibabu.
Most of them had head injuries, but some of them had soft tissues, but the head injury was just mild. It's only one that we've referred to JTRH is the one that is somewhat in critical condition but stable.
Vilevile watu wanne wakiwemo wanafunzi wa shule ya upili ya Mbita wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay baada ya kugongwa na gari katika barabara ya Sindo kwenda Mbita Jumatano asubuhi.
So the one who is severely injured is one of the student, and the other student is the one who is a bit stable and just doing some investigations, the imaging investigations, and most likely may not be admitted from the look of things.
Huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu, wito umetolewa kwa madereva kuwa waangalifu zaidi ili kuepuka vifo vya barabarani ambavyo vimekithiri katika siku za hivi punde. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, familia iliyowapoteza wapendwa wao saba wakiwemo ndugu watatu kwenye ajali ya barabarani huko Mai Mahiu mjini Naivasha imeendelea kuomboleza huku maandalizi ya mazishi yakiwazidia nguvu. Na haya yanapoendelea, sasa inabainika kuwa dada ya ndugu watatu walioangamia kwenye ajali hiyo aliponea tu kwa kuwa aliamua kusalia nyuma wenzake walipoondoka. Willy Lusige na taarifa hii kwa kina.
Maandalizi ya mazishi yameanza katika kijiji cha Kamirithu, Limuru, kaunti ya Kiambu. Katika boma hili, wingu la huzuni na majonzi limetanda baada ya kifo cha ndugu watatu, watoto watatu wa mmoja wao pamoja na mtoto wa mfanyikazi wao wa nyumbani. Saba hao walifariki kwenye ajali ya barabarani siku ya Jumamosi kwenye barabara kuu ya Naivasha Mai Mahiu walipokuwa wanatoka kwenye mazishi ya binamu yao eneo la Longonot. Mke wa Francis Muturi aliyefariki kwenye ajali hiyo pamoja na wanawe watatu akipatwa na mshtuko na kulazwa hospitalini baada ya habari za kifo cha watoto wake na mumewe kumfikia.
Asubuhi ya leo mama bibi ya Muturi aligojeka, tukamkimbiza Limuru. Wakati tulikuwa tunapanga kutoka tena, akawa na shida ingine.
Familia ikielezea mzigo mkubwa wa kuwazika wapendwa wao saba na gharama ambayo imeonekana kuwalemea.
Kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie juu ya hash, postmortem na masanduku.
Dada ya ndugu hao watatu waliofariki Esther Wambui Kirubi akisimulia jinsi alivyoponea baada ya kuamua kusalia Longonot walipokuwa wameenda kwenye mazishi.
Wakati tulikuwa tunarudi, mimi nikawaambia sitarudi juu nataka kulala huko, kulikuwa na maombolezo. Lakini huyu brother yangu akanisihi sana twende, lakini nikamwambia mimi sitaenda.
Mfanyikazi wa boma hilo ambaye pia alimpoteza mwanawe kwenye ajali hiyo akisema atamzika mwanawe kwanza kabla ya kuhudhuria maziko ya wale wengine sita ambao watazikwa baadaye.
Tuliona tupeane space ili mtoto wangu aende mbele ili hao wengine wapumzishwe baadaye juu wao wako na jukumu kubwa kuliko yangu.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Na wanafunzi wawili wa shule ya upili ya Lelu, kaunti ya Kericho, wanauguza majeraha mabaya hospitalini baada ya kugongwa na gari la polisi. Wanafunzi hao walikuwa wakielekea kwenye kituo cha kuabiri magari jijini Nakuru kuelekea nyumbani kwao Naivasha kwa likizo ya muhula wa kwanza, kama anavyotuarifu Marian Nyambura.
Wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Nakuru wanamhudumia mwanafunzi wa shule ya upili ya Lelu, Faith Bosibori, ambaye anauguza majeraha ya mkono na kichwa. Faith alifikishwa Jumanne jioni baada ya kugongwa na gari la maafisa usalama alipokuwa amesimama kando kando ya barabara na mwenzake.
Nilipiga shule simu ngauliza teacher pae saa 1 watoto wanatoka saa ngapi? Akaniambia wako karibu kutoka, pato 15 minutes tu saa 1 wakatoka. Kufika saa 5 saa 6 leo ikakataa. Ngamuuliza na leo Faith hawachaongea? Akaniambia sijui, lakini nimeambiwa kuna watoto wamepata accident huko Nakuru, hebu ni confirm. Kuconfirm wakakuta ni Fei na Masi, lakini sasa kuelezewa walikutwa kwa ukuta.
Familia ya Mercy Kerubo, mwanafunzi mwingine aliyegongwa na gari hiyo hiyo ya polisi, iko kwenye pilkapilka za kufahamu yaliyojiri Jumanne. Mwana wao amelazwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi baada ya operesheni.
Madaktari waliposhughulikia Mercy Kerubo walikuwa na internal bleeding kwa tumbo ambaye ilifanya afanyiwe operation.
Ashatolewa theater, ameletwa ICU. Tumemwangalia hajaamuka, but tunashukuru Mungu ashatoka theater, na tunaomba, tunaendelea kushukuru apone, haki yake ipatikane, huyo mwenye amefanya hivyo awe kielelezo kwa wengine.
Ajali hiyo ikisababisha hali ya sintofahamu kwa muda. Wananchi waliokuwa na ghadhabu wakisimama kando kando kushuhudia.
Ilitokea kutoka hii barabara ya KFA, kutoka barabara ya KFA Nyalongi Nakuru Eldoret Highway, na ilikuwa on speed, na what I can recall, nili recall tu ile gari ikivuka the other side of the lane.
Kamanda wa polisi Lilies Wachira akithibitisha kuwa gari lililohusika kwenye ajali hiyo lilikuwa la maafisa wa kitengo cha utawala eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo. Maria Nyambura, runinga ya Citizen.
Na sasa tuelekee kule Kisii ambapo maafisa wa polisi katika kaunti hiyo kwa ushirikiano na wenzao wa baraza la kukabiliana na dawa za kulevya walifanya operesheni iliyosababisha kukamatwa kwa washukiwa watatu. Msako huu ulianzishwa kwa nyumba ya mshukiwa mmoja mkuu wa ulanguzi katika eneo la Joke Villa ambako magunia kadhaa ya bangi yalinaswa. Crispin Otieno na mengi zaidi kuhusu taarifa hii.
Jumatano asubuhi, eneo la Jokvilla viungani mwa mji wa Kisii lilishuhudia operesheni isiyo ya kawaida hapa. Maafisa wa NACADA kwa pamoja na polisi kutoka vitengo mbalimbali walitua hapa baada ya kupata taarifa kuhusu ulanguzi wa dawa za kulevya eneo hili. Maafisa hawa waliovaa magwanda yao maalum wakianza msako wa kila nyumba hapa. Nyumba kadhaa hapa zikimilikiwa na mshukiwa mkuu kwa jina Geoffrey Nyabira ambaye mpaka sasa yuko mafichoni. Msako ukifanyika kila kona hapa. Kwa nyumba zilizokuwa zimefungwa, milango ilivunjwa kubaini kuwa hakuna cha kuficha. Magunia ya bangi yalinaswa hapa, mengine yakiwa na nembo ya mbolea ya ruzuku ya serikali. Na kufuatia operesheni ya kushtukiza iliyofanywa na maafisa wa polisi pamoja na wenzao kutoka NACADA, hali isiyo hali katika eneo la Jokvilla. Msako wa mmiliki wa jumba hili tayari umeanzishwa, huku maafisa wa polisi wakifanikiwa kupata takriban zaidi ya magunia 15 zilizo na mihadarati.
And upon arrival here, we conducted a search in all these rental houses, whereby we confiscated all these large amounts of cannabis sativa.
We know you, we are aware you're operating, and you are destroying lives of this young generation.
Katika operesheni hiyo, vijana hawa walinaswa.
The main suspect whom we are pursuing is at large at the moment. That's why I've asked that he surrendered himself to authorities earliest.
Jumba hili la kifahari la mshukiwa mkuu Maafisa wakifanikiwa kulivunja na kukagua kila chumba kumkamata mshukiwa, ila naye alitoroka kabla ya kufikiwa.
This area of Chokefila, we are going to comb each and every home here.
Waliokamatwa wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Rais William Ruto sasa anasema atatetea kwa hali na mali usuhuba wake na watu wa Mlima Kenya ambao anasema umedumu kwa zaidi ya miaka 20. Rais aliyezuru kaunti ya Meru na Kirinyaga hii leo amesema kwamba hakuna yeyote atakayeingilia uhusiano huu na kuuhujumu. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, rais pia amewaonya matapeli wa biashara ya miraa katika eneo hilo.
Siku yake ya pili ya ziara eneo la Mlima Kenya iling'oa nanga katika kaunti ya Meru na baadaye kaunti ya Kirinyaga, akiendelea kurindima injili katika eneo hilo, akitetea ndoa yake na wakazi wa Mlima Kenya. Rais Ruto akisema ukuruba wake na eneo hilo ambao anasema umedumu kwa miongo miwili sasa hautatikiswa na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua.
Nyinyi watu wa Meru, watu wa Mlima hapa, mimi nimekuwa hapa miaka karibu 20. Mimi nimetembea na nyinyi safari zote. Mimi nimekuwa na nyinyi miaka yote. Mimi siwezi kubali ati mtu akuje atutenganishe na siasa ya fitina na chuki.
Rais akiahidi kuchapa kazi kama ishara ya heshima kwa uungwaji mkono kutoka kwa wakazi wa kaunti hizo.
Vile mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na mimi nitawaheshimu, nitawafanyia kazi mpaka mshangae.
Mtu mmoja anataka bilioni 10. Na hiyo maneno gavana amesema hapa inahitaji bilioni 3 peke yake. Mupatiwe hiyo 3.
Rais Ruto akizamia swala la biashara ya miraa katika eneo hilo, akiwaahidi cha mtemakuni matapeli.
Watu wa kateli ya miraa, mimi nawaambia mambo yao ni matatu. Mambo yao ni mangapi? Either wakome na kateli ya miraa, ama mambo ya pili tuwapeleke jela, ama mambo ya tatu waende ile safari.
Rais Ruto alimtaka naibu wake Kithure Kindiki kuendelea kuwa mtiifu.
Huyo muungwana, kuna watu wanamkejeli ati yeye ni yes man. Mimi nataka niwaambie, si Moi alikuwa yes man ya Kenyatta? Si Kibaki alikuwa yes man ya Moi? Si mimi nilikuwa yes man ya Uhuru?
Watu wa Nkwene, watu wa Nkobo, mnataka nianze mashindano na rais? Nianze maringo na mambo ya kubishana na mkubwa wa nchi? I am already happy, and the deputy president is not a small job. It's a huge responsibility. I will work day and night to make sure President Ruto has someone to help him.
Anapofungua tuombe tupige makofi. Rais aliendelea na shughuli ya kuahidi kuanzisha na kuzindua miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa nyumba za serikali, bomba la kusambaza maji taka na umeme kwa maeneo hayo.
Kwingineko, chama cha ODM kimekana madai ya viongozi wa upinzani kuwa wanapanga njama na UDA kubuni tume ya uchaguzi itakayowapendelea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kupitia kamati kuu ya chama hicho, ODM imesema madai hayo yanalenga kuchelewesha shughuli ya kuunda tume. Katibu wa ODM Edwin Sifuna amejibu haya baada ya viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa kutishia kuelekea mahakamani iwapo watahisi watakaoteuliwa ni wandani wa ODM au UDA.
The panel should be allowed to independently execute its mandate without political interference or indeed any other interference. We view the accusation by a section of Azimio leaders as an attempt to preemptively discredit the panel and the outcome of the entire process. Kenyans have waited a very long time to have an electoral commission in place, and we will not countenance any attempts to derail or delay that process. We are confident that the men and women who are selected to represent the various organizations, including the minority party, which ODM is part of, will do the best in the interest of the country and in accordance with their oath of office.
Taarifa hiyo inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Tuna mengi tuliokuandalia. Karibu tena.
Zoezi la kuwapiga msasa wawaniaji wa nafasi ya kamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC uliendelea leo, huku kamati ya uteuzi ikimakinika kuhusu vyeti vya masomo vya baadhi ya wawaniaji. Aidha, kamati hiyo pia ilitaka majibu kutoka kwa baadhi ya wawaniaji kuhusu iwapo wana imani na mchakato wa uteuzi wa kamati hiyo, wakati ambapo upinzani umeibua shaka, kama anavyotuarifu Melita Oletenges.
Siku ya Jumatano ilikuwa zamu ya Collins Juma, Dennis Otieno, Duncan Ojwang, Edmund Malit, Edward Kobudhi na Edwin Makori kufika mbele ya jopo la uteuzi kupigwa msasa kuhusu azma yao ya kutaka kuwa makamishna wa IEBC, kila mmoja akivuta upande wake na kujitetea.
All right.
Hata hivyo, Malit alilazimika kujibu maswali mazito kuhusu stakabadhi zake za elimu alipodai ni mtaalamu wa teknolojia licha ya kwamba hana cheti cha shahada kinachoambatana na taaluma hiyo.
I haven't seen any certification. I've seen you have a background in teaching. You have a master's in commerce.
I have actually quite a number of technical certifications which I have gained from the practice side of ICT and even from the courses that I have attended to sharpen my skills in practice.
Na kuhusu tetesi kutoka kwa viongozi wa upinzani kuwa hawana imani na jopo la uteuzi kuwahoji wanaotaka nyadhifa kwa misingi ya ukuruba wa chama cha ODM na UDA, jopo hilo lilionekana kutafuta majibu kutoka kwa wawaniaji.
There has been a lot of suspicion, a lot of mistrust, even of this process that we are undertaking, that perhaps both sides of the political divide have suspicions against each other.
That the president is supposed to exercise that mandate in consultation with and in understanding the political context and probably listening to other political players.
Aidha, wawaniaji hao sita walijibu maswali kuhusu jinsi ambavyo wataboresha mchakato wa uchaguzi kwa kutumia teknolojia na pia kuimarisha imani ya Wakenya kwa tume ya IEBC.
The confidence of the political parties in the commission is very low. That has to be brought for some of those parties to accept that the commission can produce good results.
Mchakato huo utaendelea hapo kesho, huku maswali yakiibuka kuhusu hatma ya jopo hilo endapo naibu mwenyekiti Linda Kiome aliyeteuliwa kuwa naibu gavana wa Meru atajiondoa katika jopo hilo. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Daktari aliyefanya upasuaji wa ulimbwende kwa mwanamke aliyefariki mwaka jana pamoja na wamiliki wa kliniki ya Body by Design watasalia korokoroni baada ya kukana mashtaka ya mauaji. Daktari huyo Robert Maweu Mutula na wamiliki wa kliniki George Wakaria Njoroge na Lilian Edna Wanjiru walikana mashtaka ya kumuua Lucy Wambui aliyefariki baada ya upasuaji wa kimapambo kwenda mrama. Ode Francis alikuwa mahakamani na anatueleza yaliyojiri.
Baada ya kususia kufika kotini hapo jana na kuamrishwa kujiwasilisha hii leo, washukiwa watatu walielekea katika mahakama ya juu wakitaka kuzuia kusomewa mashtaka ya mauaji ya kusudia ya Lucy Wambui Kamau. Ombi lao lilibatilishwa na kupelekwa katika mahakama hiyo.
The investigating officer shall henceforth escort the applicant. Stand up, the three of you. Where is the investigating officer? Escort the petitioners to the trial court for plea as per the ruling of the court issued on 7th of November 2024.
Na katika mahakama hiyo Robert Mweu Mutula, George Wakaria Njoroge, Lilian Edna Wanjiru Wariri na kampuni ya Omnicare wakasomewa mashtaka ya mauaji ambayo walikana. Mashtaka haya yanahusiana na kifo cha marehemu Lucy Wambui mnamo Oktoba mwaka 2024 kufuatia upasuaji uliokwenda mrama katika kliniki ya Body by Design inayomilikiwa na washukiwa. Waendesha mashtaka wakipinga washukiwa kuachiliwa kwa dhamana, wakisisitiza uzito wa mashtaka yanayowakabili.
The offense of manslaughter can invite up to life imprisonment.
Kulingana na hati kiapo iliyowasilishwa mahakamani, marehemu alifanyiwa upasuaji mnamo tarehe 16 Oktoba mwaka 2024 katika kituo cha matibabu cha Omnicare kilichoko Nairobi. Baadaye alianza kupata matatizo yaliyotokana na upasuaji huo wa utumbo. Hata hivyo, Lucy aliruhusiwa kwenda nyumbani tarehe 22 Oktoba, lakini aliaga dunia siku chache baadaye. Ukaguzi wa maiti ukionyesha kifo kilisababishwa na utumbo kutoboka mara nyingi. Washukiwa hao watatu watasalia gerezani hadi hapo kesho mahakama itakapotoa uamuzi wa iwapo watapewa dhamana au la. Safari ya kupata haki kwa familia ya Lucy Wambui inaanza katika mahakama ya Kibera, huku pande zote mbili zikijiandaa kumenyana kisheria ili kuweza kujitetea na hata kuhakikisha kwamba Lucy amepata haki. Ode Francis, runinga ya Citizen, katika mahakama ya Kibera hapa Nairobi.
Timu ya wakongwe ya Mutei FC kutoka Kenya imeendelea na mashindano ya soka nchini Afrika Kusini, japo leo wamepigwa bao 1-0 na timu ya Thula Mahashe ya taifa hilo. Mamia ya mashabiki kutoka Afrika Kusini walijitokeza kushangilia michezo hiyo ya wanawake, kama anavyotuarifu John Wanyama.
Mchezo huu wa wakongwe ni tofauti sana na kandanda ya kawaida, kwani wachezaji wanapumzika mara sita kabla mchezo huo kukamilika. Kwa sababu ya umri wao, wanalazimika kupumzika na kunywa maji kabla ya kuendelea.
Nimekuwa ndani nikicheza, lakini mpira haikuwa mbaya na haikuwa mzuri tena. Tulijaribu tuwezavyo mpaka tu tukaingizwa goli moja yenye iliingia tu kwa bahati, na sisi tulijitahidi kabisa.
Sio lazima tu wacheze ile dakika inatakikana dakika 90 kama vile vijana wanacheza. Hii ya wamama wakongwe wanacheza dakika 30, lakini kuna break mara mingi hapo ya kupumzika, ya kukunywa maji.
Joto jingi katika uga wa michezo wa Ngoa Ngoa Limpopo liliwatatiza, lakini walijizatiti na bado wana matumaini ya kufanya vyema kesho katika mechi ya pili.
Ingawaje nilikuwa sub hapo nje, lakini wenye walikuwa ndani walicheza vizuri, ikaingia tu by in bahati mbaya, lakini tumepigwa 1-0. Sasa tunatarajia tukipewa nafasi ya kucheza na matimu zingine tutajing'ang'ana.
Wakongwe wa timu ya Kenya wamesema kwa vyovyote vile watafanya kila wawezalo kupata ushindi.
Nimeona wako tu wamejiandaa vizuri kama sisi vilivyo, na tunang'ang'ana nao, hakuna ubaya tu. Mimi naona ni maage wetu tu, ni wakubwa kama sisi, ni magranis wa 50 and above, hata kutoka US, hata kutoka France, wako tu sawa, na tunaweza menyana na hawa, hatuogopi kwa sababu hata si mpatu tunataka pao.
Mataifa 17 ulimwenguni yanashiriki michezo hiyo ambayo kilele chake ni Jumamosi wiki hii.
Kila laheri kwa kina mama wa Mutei FC. Wakulima wadogo katika kaunti ya Kitui wanakumbatia kilimo endelevu ili kuboresha mavuno yao. Aidha, mbinu hizi za kilimo endelevu zinatumiwa kuimarisha rutuba ya udongo na kuwawezesha wakulima kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Na kama anavyotuarifu Dennis Otieno kwenye makala ya leo ya kilimo biashara, mradi huu unalenga kuwafikia wakulima wadogo 20,000 katika maeneo manne ya kaunti ya Kitui.
Kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa vijiji vingi nchini Kenya na uhalisi huo sio tofauti katika kaunti ya Kitui. Hata hivyo, wakulima katika eneo hili wamekuwa wakikabiliana na mabadiliko ya hali ya anga, uharibifu wa ardhi na kupungua kwa rutuba ya udongo, changamoto zinazoendelea kuhatarisha uzalishaji wa chakula. Lakini si wakulima wote wanaotaabika. Wengine kama Nzomo Mitau wamegeukia kilimo endelevu ili kurejesha rutuba ya udongo na kuongeza uzalishaji. Katika shamba lake la ekari 11 katika kijiji cha kilimo Kitui Magharibi, Nzomo na mkewe wamejikita katika kilimo cha mboga, matunda, ufugaji wa nyuki, kuku na hata ng'ombe wa maziwa kutokana na mbinu endelevu ambazo zimeboresha mavuno na mapato yao kwa kiwango kikubwa.
Nilikuwa nalima shamba langu lote la eka 11, nilikuwa navuna magunia 20 ama 10, Na wakati nilianza kulima regenerative agriculture, nilianza kupata magunia kama 40, 80 na above.
Zamani ile tulikuwa tunalima na ng'ombe, mvua ikikuja kidogo, hiyo chakula inakauka mapema, lakini hii hata mvua ikinyesha kidogo, chakula hakuna kuoza.
Nzomo ni mmoja wa maelfu ya wakulima wadogo wanaonufaika na mradi unaotekelezwa na chama cha wakulima wa nafaka CDA katika kaunti za Kitui na Makueni.
Environment imeharibika na sasa tunatumia kilimo hifadhi kwa kuboresha wakulima wawe na chakula enough, wawe na chakula ya kuuza.
Kabla ya kukumbatia kilimo endelevu, shamba la Nzomo lilikuwa na sura tofauti kabisa na ilivyo leo. Mavuno yake yalikuwa chini na udongo ulikuwa umeharibika kutokana na miaka mingi ya kilimo cha kawaida.
Wakati hiyo nilikuwa natumia land yangu vibaya. Wakati huu naitumia mzuri kidogo na napata pesa mingi.
Nzomo sasa ameanza kutumia mbinu ya kilimo cha kina kuboresha uhifadhi wa maji na kuzuia maporomoko na mafuriko. Amechimba pia mitaro katika maeneo muhimu ili kuvuna na kuhifadhi maji.
Ninataka maji yote ile inapita kwa njia iingie ndani, inyunyize miti yangu, inyunyize chakula yangu. Kwa hivyo mimi nataka iwe kama damu.
Mradi huu unalenga kuwafikia wakulima wadogo 20,000 katika maeneo manne ya kaunti ya Kitui. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.